Walisraru, na imesuniwa kufanya siri fi ghairi dhalika, zisokuwa hizo. Ukiswali swala ya jahran, suna yake pia itakuwa jahran, na ukiswali faradhi ya sirran, na suna yake itakuwa nini, isipokuwa salatul khusuf na kusuf, isipokuwa idaini, kama hivi nyuma tulivyosema. Sasa kisha na ni sunna wa qiswaru mufassali fi lmaghrib, usisome magharibi ukaanza suratul Baqara. Ni sunna magharibi iwe ni kiswaru lmufassal fi lmaghrib, sura ndogo. Sisi maimamu wetu mtu azoma wal mursalat au pengine wasaf, surati Saf, sijui ndio ipatayo, huwa saa zote ni hiyo. Ziko sura ambazo kwamba Mtume amezieka. Watiwalihi na kufanya ndefu lilmunfarid, ukiwa peke yako. Ukiwa peke yako wewe swali soma ndefu, lakini waangalie watu waswalio peke yao, atazipiga akiswalisha pale ndo atafanya ndefu. Wa imam almahsurina, na yule imamu ambaye kwamba ashakubaliana na watu radhu, wamekubaliana. Manake lazima utunge maimamu wako, maamuma wako, uangalie, jamaa, tutasoma sura kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia akawa mkali kweli kweli, amwombea Muadh bin Jabal, amesoma sura ndefu, akamwambia afatanu ya Muadh, unataka kufitinisha watu we? Kuna wengine wagonjwa hawezi kusimama, kuna wengine wana maradhi, lakini lazima uwe ni mahsurin chao radhu, wameridhika, wajua neno pale, hapana neno. Tena fi subi wa dhuhuri, asubuhi na dhuhuri, au pale bondeni, msikiti uko barabarani, shibu uko barabarani, alfajiri wewe ukasome suratu Qaf, watu watakuingia ndani ya basi, wewe wasome Qaf. Haiwezekani jamani, lazima angalie situation ilivyo, uwatunge watu. Wadhuhuri bikaribin, kwa sababu adhuhuri pia tunani, adhuhuri pia taka usome sura ndefu kama Abasa au Amma, lakini kwetu watasoma kulia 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 alkafiruna na kulullah, kwa sababu hakuna kukangaya. Wajua maimamu wengi ni ria wataka, lakini zile za swala za dhuhuri na alasiri hata kufanya refu ndefu. Wa fil asri wal isha, Awsatuhu, alasiri na swala ya isha sura za kati na kati kama washamsi wa nahihi walaili, eh? Wa fi ula subhul jumaa, bora ni subuhi ya Ijumaa kusomwa nini? Alif Lam Mim tanzilul kitabi. Lakini pia usisome ukao wenda kilma baada ya kilma kilma, ukatukua pengine dakika 10 mzima wasoma nino, soma kwa tartil. Wa fi thania ala ta'ala al-insanu hinu min ad-dari, ikiwa ni msafiri fayusannu lahu suratul ikhlas. Wewe unataka kusafiri, unachelewa, soma suratul ikhlas, qul huwallahu. Sasa nyingine watu wezi kunino hapa, ikiwa na Tanzania au jiswalia nyumbani, maanake nitakuja kupambana na itakuwa ni taabu, naangalia time huku nikiangalia neno, eh.
Mfano nitakwenda zangu Amu, sasa nampata Rashid unasoma sura refu.
Lakini amu si amu ni saa 12:30,
Yale mapema
gari ya mapema saa ngapi?
saa 10 zingine kutoka mapema.
Kama utaswali nyumbani, eh?
Sasa peke yangu nampata Rashid peke
Kwani neno Rashid uswali peke yake, wako tena kuswali. Ikiwa wewe uswali jamaa, watu wataswali.
yake.
Pia ni sunna wa sualu rahma inda ayatu rahma, walisti'adha, na kujilinda inda ayati adhab, wakati wasoma aya za adhabu. Na ni sunna pia sunna kusoma qul ya ayyuhal kafiruna na ikhlas fi maghribi jumaa. Na pia ni sunna maghribi ya Ijumaa, Lailatul Jumaa ndo neno qul ya ayyuhal kafiruna na ikhlas. Na magharibi ya Ijumaa ni kusoma muawadhateni, qul a'udhu bifalaq na qul a'udhu birabbin nas. Wa sualu rahma, na ni sunna kuomba ukisoma zikipitwa aya za rehma, Allahumma ighfir, Allahumma ighfir warham. Na isti'adha, na kujilinda kusema Allahumma aidhni minan nar inda qiraati ayati adhab, wa tasbih inda ayati tasbih. Kisha pia wakati wa kusoma sura ambazo kwamba kama Watini na Suratul Qiyama, ukisoma Watini unasema bala wa ana ala dhalika minashahidin, na ukisomaliza mwisho Mursalati utasema amanna billahi. Utafanya hilo ukiwa wewe ni imamu na ikiwa waswali peke yako, na utajihirisha wewe ujihirani bihi fil jahriya, kwenye swala za jahari. Na ni sunna kwa kila mwenye kuswali atakbiru lintiqali, kutoa takbiri ya kugura. Kuna takbiratul ihrami pale ukiingia kwenye swala, Allahu akbar, la lazima. Lakini zile Ukitoka kwenye rukuu, ukitoka kwenye kusimama waendea kwenye rukuu, utasema Allahu akbar, ni sunna. Ukiata ile swala yako si batil. Sami Allahu liman hamida ni sunna ukiingia kwenye itidali, lakini lazima utulie kidogo pale, kisha utema utakwenda kwenye kusujudu, Allahu akbar, ile ree uwe na wewe ushashika pale chini, ile Allahu akbar ushashika chini, sio sema Allahu akbar wewe hujafika chini. Faslun, sasa utaingia wayusannu fi rukui. Je, kwenye rukuu yataka vipi? Naam, Allahu wa rasuluhu alam.